Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, kwa mara nyingine tumekutana tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya michezo. Leo tunaye tena Friji Bovu akitaka kumwagika na kutereza kuhusiana kile ambacho kinachoendelea katika michuano ya NBC ndani ya soka la Tanzania. Mimi ni Shisko Jeyara Kisarawe Finest kutokea JM News TV. Friji Bovu, habari yako?
Bwana salama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Uko poa?
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hiyo lazima unisalimie asalamu alaikum shekhe, alafu lazima nitakwambia alaikum wa alaikum salam, alafu mimi nitakwambia Ramadhan Karim, alafu utaitikiaje?
Wa alaikum salam. Taqabbal Allah.
Kwanza leo chungu cha ngapi leo? Umesha sawa?
Leo ni chungu cha tatu.
Chungu cha tatu. Saumu bado mapema, najua haija.
Imepanda?
Yeah?
Kwako imepanda?
Mimi Kwaresma hii. Kwa hiyo tunaenda sambamba.
Kwaresma. Kwa hiyo nawe kwako ya ngapi Kwaresma?
Tumeanza wote.
Tumeanza wote.
Kwa kwangu mimi kwangu naenda nao vizuri kwa sababu nimeshazoea.
Ndio.
Mfungo ni kitu kizuri sana. Kwanza ni toba, alafu namlilia Mungu wako aweze kuepusha na mabaya, lakini pia akufungulie milango ya riziki na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wakati unaomba unapata energy kweli kweli, tofauti na ile tu unaomba umeshiba, yani huwezi. Lakini ukiwa unaomba uko na njaa, unaweza ukaomba kwa uchungu na Mungu akakusikia kilio chako.
Naomba kweli. Bwana, mnyama Simba ameandika barua, na barua ambayo miongoni kilichowafanya kuandika ni kwa sababu dabi imepelekwa kule visiwani Zanzibar. Wana maswali mengi kuwauliza bodi ya ligi. Unahisi Simba wako sahihi kukifanya hiki ambacho amekifanya?
Yes, Simba wako sawa. On my side Simba wako sawa. Before hawajaandika, mimi asubuhi yake nilizungumza siku hiyo, nikaeleza, na baadaye niliona Simba alipeleka barua. Nilipenda kwa sababu unajua ukizungumza kitu as a journalist, lakini pia mchambuzi mbobevu, yani unapaswa kuona follow up yake inakuwa vipi. Kwa hiyo mimi nilifurahi kuona kile nilichokizungumza ndicho ambacho Simba Sports walienda kukifanya. Unanipata vizuri?
Pata.
Nilieleza. Of course, kanuni inasema wazi, kanuni ya 9 ile inasema mwenyeji wa mchezo ana uwezo wa kuchagua au kupoint uwanja ambao anautaka kuuchezea kulingana na vigezo ambavyo vinakidhi mechi ya dabi au mechi yoyote, lakini zaidi mechi ya dabi kwa sababu ina uzito wake, lakini wanapaswa kutoa taarifa siku moja, no, siku 21 kuelekea hiyo dabi, mchezo husika.
Mchezo wenye usiku.
Sasa wanapotoa hiyo taarifa kwa wana sisi tunahitaji uwanja wetu tunataka tutumie uwanja fulani, wao bodi ya ligi pamoja na TFF ndio wanapaswa kwenda kukagua na kujiridhisha kama ule uwanja unafaa. After there, bodi ya ligi wao ndio wanapaswa kutoka hadharani. Kama ilikuwa labda awali bodi ya ligi walitangaza maybe labda kwamba venue uwanja utakuwa sehemu fulani. Sasa mara baada ya klabu wao kusema wao mwenyeji watatumia uwanja fulani, bodi ya ligi ndio wana jukumu la kuja kuleta hayo mabadiliko. Sawa sawa, eh? Kwa maana taarifa kwa umma ilibidi ipite pale. Unajua hapo nasema hivyo kwa sababu gani? Kila mmoja afanye majukumu yake. Bodi ya ligi wafanye majukumu yao, wasimamie kanuni na taratibu na miongozo ambayo inaongoza mamlaka ya bodi ya ligi, na wala sio kushinikizwa wala kujaribu kutolewa kwenye reli na hivi vilabu vikubwa viwili, kwa sababu hivi vilabu vina nguvu sana, na ukisheki kidogo wanakupiga za chembe, wanakutoa kwenye mstari. Ukitaka kujua hivyo wewe unakumbuka msimu jana bodi ya ligi wamepigwa za chembe wangapi pale na Yanga Afrika?
Mapema tu. Mara nyingi sana.
Wameshtuliwa, wameshtuliwa mbavu changa kwamba hatuchezi mpaka fulani na fulani waondoke, hawajaondoka.
Hatuchezi. Ondoka.
Sasa wasiishi kwenye ule uoga ambao Yanga waliwatikisa au waliwapiga za chembe msimu jana. Wanachopaswa kufanya ni kusimamia kanuni na taratibu ambazo zinaongoza mpira wenyewe. Ni kweli Yanga ni mwenyeji, anapaswa kuteua uwanja anaoutaka kuutumia. Tunafahamu New Amani ni uwanja ambao unakidhi vigezo vya CAF, lakini tunafahamu hata michuano ile ya CHAN ilifanyika pale, lakini tuliona hata fainali ya Simba na Berkane ilifanyika pale, lakini Simba wao pia wamekuwa wakicheza pale mechi kubwa kubwa, Simba na Azam hivyo wameshakutana kutana pale, lakini aliyopaswa kuja kutoka front ni nani? Ni bodi ya ligi ambaye ni ofisa habari wake, kwa bana mabadiliko kutokana na 1 2 3 4 5 ambayo itaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Serikali imesema ule uwanja una matumizi mengine, kwa hiyo huo uwanja hautokuwa sehemu ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sisi kama bodi ya ligi Tunakuja kuleta mabadiliko haya ili mfahamu kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo itaenda kufanyika ni Amani Zanzibar, kama mwenyeji ambaye ndio amechagua kama uwanja wake wa nyumbani kipindi hiki kwenye dabi hii ya Kariakoo. Hapo kusingekuwa hata na maswali. Wewe unafikiria kuna mtu angekuwa na doubt sasa? Hakuna mtu. Sasa wao wameruhusu tayari, wameshakaa chini na Yanga Afrika, wameshafahamishana. Simba hawajui kama mechi ya kupigwa Zanzibar. Yale yale kama ya Simba na Berkane. Berkane anafahamu kwamba anaenda kucheza New Amani, Simba hajui.
Ah.
Mimi nilikuwa Morocco, manispaa Berkane pale. Nakumbuka Simba anafanya mazoezi yao siku hiyo. Inakuja kutoka taarifa, ilikuwa ni mazoezi ya siku ya pili tulipofika pale Morocco. Berkane wao ndo wanapata taarifa kwamba bwana, mechi inayokuja, mechi inayofuata, yani mechi ya mwisho ya fainali inaenda kupigwa New Amani. Simba hawajui.
Yani hapa Friji Bovu kama kuna usaliti, yani mnyama tiwa.
Amesalitiwa kwa sababu gani? Viongozi wenye msuli wa Morocco ndio wapo pale pale CAF, yani makamu wa rais wa shirikisho la CAF ndio yuko pale Morocco. Kwa hiyo wao hizo taarifa wanapeana na wao wanajua wamefanya mafia gani na mambo kama hayo. Sasa yani mwenyeji wa mchezo hajui, ndio maana Magori alienda katikati ya uwanja akaanza kung'ata hadi nyasi. Hizi nyasi ziko vizuri, why wanakuwa wanajua Berkane wa kwanza. Scenario inafanana hii. Ally Kamwe wameondolewa na wameshindwa kwenda hatua inayofuata mara baada ya kushinda mechi yao.
Ndio.
Kule wale jamaa Farabad na Ahli wamegaiana kule ala. Wamepetiana. Unajua zile kwamba bwana ili jambo bwana ibidi sisi tuende weupe bwana, hawa wasisumbue.
Tunalipozaje hili jambo?
Sasa Ali anasema hii gia ya kuondoka nayo ili kubadilisha ajenda ya wao kushindwa kwenda robo finali mara tatu mfululizo, anakuja na hiyo kwamba sasa sisi mechi yetu na wao watakuja Guantanamo Bay, mechi ya dabi ya Kariakoo inapigwa hapa. Lakini kumbe bodi ya ligi walikuwa na taarifa mapema kabla hata ya mechi. Inawezekana hata kuna namna walizungumza hao jamaa before, bwana sisi hatusemi hii, ninyi mtatumia kama ajenda zenu, sababu haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Bodi ya ligi wanafahamu, wameshakaa muda mrefu na Yanga Afrika, tayari Yanga wameshauteua ule kama uwanja wao, lakini mwisho wa siku Ally Kamwe ndo anakuja kuzungumza pale, ikawa ndo top agenda, ndo ikawa inazungumzwa zaidi.
Ndio.
Na kweli ile gia hali aliondoka nayo iliwasaidia kuufifisha hata wao kutokwenda wapi hatua ya robo finali, kwa sababu siku hizi watu wengi wanaenda na upepo.
Robo fainali.
Lakini bodi ya ligi tukaja tunauliza, Simba wameandika barua yao pale wakitaka ufafanuzi, kanuni ipi inaruhusu mabadiliko yote ya ratiba yatangazwe na klabu mwenyeji wa mchezo. Mabadiliko, sababu wao ndo awali walitangaza uwanja wa Mkapa, na hii ni dabi. Dabi ina maana inaenda kuhodhi mashabiki wengi zaidi. Dabi inaenda kuingiza mapato mengi zaidi kwenye nchi, kwa sababu gate collection nchi inapata, lakini TFF wanapata, Yanga wanapata, ambayo ndio mwenyeji wanapata zaidi, lakini unarahisishia mashabiki.
Ndio.
How come ofisa habari wa klabu ndo anakuja kutoa haya mabadiliko? Angesema ingekuwa labda sio mabadiliko tangu mwanzo, wao kama wenyeji Yanga Afrika ilikuwa imeshawekwa bayana kwamba mechi itapigwa wapi Amani, sio Mkapa.
Amani.
Hiyo wala kwa Simba ingekuwa ina shida. Lakini hao bodi ya ligi wanasikilizia mpaka Yanga wao waje waseme mabadiliko. Mabadiliko hayatangazwi na klabu mwenyeji.
Natangaza bodi ya ligi.
Bodi ya ligi anasimama pale sasa, si ndio chombo kipo, ndio majukumu yao.
Si chombo kipo.
Sasa hao wanapandwa kichwani, yani ghafla tu anasimama mtu, tunacheza Guantanamo Bay, tuko hapa, watakuja na wao, tutawashona. Yani wanatumia ajenda hiyo kuwatishia Simba, lakini mwisho wa siku hawajui mamlaka walipaswa kufanya nini. Sasa mamlaka wanaanza kujikanyaga kanyaga, oh, bodi ya ligi ni kweli Yanga wenyeji wanaruhusiwa pia na wao kutangaza na nini na nini, lakini yale ni mabadiliko.
Na kama sitakuwa sijakosea, inabidi unapobadilisha sehemu na yule unaicheza naye si umwambie mapema.
Afahamu
Kwa hiyo kwamba ni mnyama kafichwa kitambo, watu wanajua.
mnyama kafichwa, yani mnyama hajui kwamba anaenda Zanzibar.
Ah.
Mnyama anakuja kusikia mara baada ya mechi ya mwisho,
Kwa hiyo watu wame
mara baada ya Yanga kudondoka, ndo mnyama anakuja kusikia. Kanuni zipo hapa, of course kanuni zipo zinasemaje? Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaweza kuchezwa kwenye viwanja vilivyo Tanzania Bara na visiwani kwa mazingatio ya kanuni ya 9 kuhusu uwanja. Yaani kwamba bara na visiwani huko mechi inaweza ikachezwa.
Kokote inapigwa.
That's not issue. Yaani hiyo sio big deal sana. Issue inakuja, timu ya ligi kuu inaweza kuteua viwanja vingine miongoni mwa viwanja vilivyokaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni kutumika.
Kwa michezo ya ligi kuu kwa mchezo yake miwili tu ya nyumbani na kuwasilisha uteuzi wake huo siku 21 kabla ya mchezo husika. Sawa eh? Inayokusudia kucheza kwenye uwanja ambao wameuteua. Masharti ya uwasilishwaji yatazingatia pia kanuni ya 9 ibara ya 3 ya kanuni hizi. Uwanja ukishapitishwa hautabadilishwa isipokuwa kwa mazingatio ya kanuni ya 9(6). Kwa hiyo hapo mbele bado inaendelea, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba uwanja wa Mkapa una majukumu mengine. Tunafahamu itakuwa ni mashindano ya Qur'an, ambapo ni jambo moja muhimu sana katika masuala haya ya dini, lakini zaidi ya yote kuendelea kumcha Mungu, lakini pia na kuendelea kumtukuza. Ndio maana watu wanashindana pale kusoma Qur'an. Ilishawahi kufanyika. Tunafahamu kuna mechi moja Yanga walio kucheza pale na Azam, dabi hiyo, dabi inaitwa dabi ya Dar es Salaam. Yalifanyika mashindano ya Qur'ani pale, mechi ikapigwa pale usiku fresh kabisa.
Maisha yakaendelea.
Na uzuri sasa hivi watu ambao kwenye mfungo na mechi inapigwa pale Zanzibar saa 2:15. Kwa hiyo masuala ya mashindano yale huaga hayaendi hadi jioni.
Saa 7 tu
Saa 7 tu watu wamaliza, maskini ya Mungu anaondoka zao. Wamemaliza pale, watu wanakuja kwa sababu picha haitumiki.
ndio
Ujue kinacholindwa hapo ni pitch. Je, pitch inaguswa?
pichi guswi.
Ndugu zetu wale wanakaa kwenye majukwaa pale, hawakai hata kwenye hiyo pitch. Wakimaliza mambo yao wanaondoka wakiwa na amani kabisa. Mechi ingepigwa pale katika uwanja wa Mkapa, lakini Yanga kwa sababu ule uwanja wa Amani wanaamini ndio uwanja wao wa machinjio, ndio wanaona kabisa sasa ndio muda wa kutumia hiki kipengele kuwaleta Simba huko.
Mimi kitu kingine ambacho Friji Bovu nimejiuliza kwa kulingana na kanuni ulizonisomea kwamba siku 21 TFF watoke watuambie Yanga walipeleka lini?
Na moja
Je, imefika hiyo siku 21?
wanafikiri watakwambia kaka, Yanga wana nguvu kubwa sana kwenye mpira nchi hii. Yeah. Na Yanga ni watu hatari sana. Yaani Yanga katika soka letu, Yanga ni watu hatari sana.
Katika soka letu
Ukitaka kujua hilo, Yanga wanasema hawachezi
na wachezi kweli.
na hawachezi kweli. Yanga wanaitwa kwenye maridhiano na waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kipindi kile, Profesa Palamagamba John Aidan Maluko Kabudi, majina yote wanayataja. Alikuwepo pale pia naibu waziri wake Hamisi Mwinjuma mwana falsafa, alikuwepo katibu wa wizara ya baraza hiyo wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Msigwa alikuwepo pale na msemaji wa serikali. Lakini bado wanaume wako nje, wakati kikao kinaendelea ndani kizito, wanaume wako nje wanacheza ngoma. Yanga Afrika wameweka jezi zao mgongoni, wamepiga chapa, hatuchezi. Alafu watu huko ndani wana, ina maana viongozi wanajua kabisa kwamba sisi leo tunaingia kikao kizito na waheshimiwa, lakini mashabiki wetu watakuwepo pia. Yaani wanapeana kodi bana, nyie mtakuwepo pale nje, muendelee kufanya mambo yenu. Wakashinikiza na kweli hawajacheza, ni mpaka pia rais wa nchi alivyowasuluhisha ndio mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo utaona ni wana nguvu gani kwenye huo mpira. Sasa kama Simba watalegalega, kwa sababu Simba ni wakubwa pia kwenye mpira wa nchi hii.
Ndio.
Ukiachana kwamba Yanga amezaliwa mapema 35, Simba amezaliwa 36, hawaachani, ni amemwachia tu ziwa. Tena hata ziwa wenyewe ilibidi hata miaka miwili mitatu
Bado kisheria, hata kiimani tumefundishwa miaka 2.
miwili hairuhusiwi eti uzae mtoto mwaka mmoja mwingine mwaka yani mwaka mmoja then hamna. Kwa hiyo wako sawa kiumri.
Ndio.
Yanga na Simba hawana utofauti huo, lakini ukiangalia kimafanikio, Simba amefanikiwa zaidi CAF, so ana ukubwa wake na ana heshima yake. Sasa ghafla tu Yanga ndo anatoa taarifa, anatoa eti ndo anajibia bodi ya ligi. Yaani Yanga anaiongelea bodi ya ligi. Yanga ongelea taasisi yake. Bodi ya ligi pale walifeli. Mimi siwezi kusema pia hata Yanga walifeli. Sisemi Yanga alifeli, Ally Kamwe sisemi kama alifeli. Ametumia room ya udhaifu wa bodi ya ligi. Kwamba kama wao hawajatangaza, why mimi nisitangaze jisijimwa kwa sababu mimi naisemea taasisi yangu.
Ndio.
Mimi naisemea taasisi yangu. Nimepata kagepo wako na tumeshtulewa michuano. Natumia zangu ya ajenda napita nayo. Nabadilisha upepo. Sasa kwani Ali amefanikiwa na Yanga amefanikiwa, lakini bodi ya ligi tutawarudia wao kwamba wao ndo wameruhusu mpaka Yanga wao wamepata kaujiko ambao hakupaswa kupata. Wameshusha thamani na hadhi yao. Wanapaswa kusimamia kanuni na misingi inavyotaka. Mabadiliko yoyote, bodi ya ligi ni wa kwanza kutoa taarifa.
Basi mimi nikwambie tu Friji Bovu, nikushukuru sana, lakini hiki ambacho kinaendelea hiki, kuna watu wanasema ipo siku tunaweza tukahamishiwa hata Kenya.
Bwana, mpaka wakati mwingine Friji Bovu.
Nimemsikia Kisugu anasema Yanga wanaweza akasema tukacheze Burundi na tukaenda kweli.
Staili.
Sababu Yanga Afrika wakisema tunaenda Zambia wanaenda, Burundi wanaenda. Sasa bodi ya ligi wanapaswa kuweka misimamo kweli kweli, kwa sababu hawa watu hawa tunafahamu kanuni hairuhusu kutoka nje ya nchi. Huu ulikuwa ni utani Kisugu anachagiza, lakini utani ambao unaendana na ukweli, kwa sababu Yanga wana sauti kubwa sana kwenye mamlaka za soka hapa nchini Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.